E bwana mtazamaji wa Matukio Online TV, karibu sana. Hii hapa ni listi ya wasanii walioporomosha majengo makali zaidi Bongo. Listi hii itafunga idadi ya wasanii hawa na wameweka rekodi mwishoni mwa mwaka huu 2024. Labda 2025 kuna wengine wataweza kufanya listi yetu iongezeke. Tuanze na hii. Hii ni kwa kifupi. Kuna baadhi wameainisha gharama za mijengo yao na itakushangaza. Na wengine tu wameposti picha zao kwenye mitandao ya kijamii. Source ya kufahamu yote haya ni kupitia kwenye kurasa zao wao wenyewe na vyombo vya habari mbalimbali. Basi tuanze na namba 11. Listi yetu ina wasanii 11. Tunaanza na Navy Kenzo. Hawa ni wasanii ambao wenyewe wamedumu kwa muda mrefu katika mahusiano yao na wamekuwa mfano kwa wengi wa kuiga kwa kuwa wamekuwa wakiishi katika penzi nono kwa muda mrefu. Wenyewe gharama ya jengo lao hilo ni takriban milioni 700 za Kitanzania. Namba 10 inashikwa na DJ Ali B. Yeye ni DJ, amepata umaarufu siku za hivi karibuni baada ya kureact nyimbo na staili yake ya kupiga mluzi. Ana vibe kweli kweli. DJ Ali B anatuambia gharama ya jengo lake hilo ni milioni 500 za Kitanzania. Namba 9 inashikwa na Peter Msechu. Ndiyo, amekuwa msanii aliyefahamika kupitia mashindano ya kusaka vipaji ya Bongo Star Search. Baada ya hapo ame maintain kiwango chake kiasi kwamba ameaminika mpaka kwa serikali kwa kutungia vibao mbalimbali kwenye matamasha yao. Lakini hiyo ndo nyumba yake. Namba 8 imeshikwa na Alikiba. Yeye kama unavyojua ni msiri sana. Gharama halisi hatuzifahamu, lakini huo ndio mjengo yake. Basi namba 7 imeshikwa na shemeji wa Nigeria, Juma Jux, Baba Priscilla. Jengo lake ndo hilo na thamani ameificha. Namba 6 inashikwa na Aristote. Huenda biashara yake maarufu ya urembo ikawa imemweka kwenye ramani, lakini namna ambavyo anacheza na mitandao ya kijamii, wadhamini anaokabiliana nao, connection ya watu waliokuwepo nao, huenda nayo pia tunahisi imemweka kwenye ramani hiyo. Basi naye mjengo wake ndo huu. Namba 5 ni Jack Wolper. Kama unavyofahamu, kabila kutoka kanda ya kwao ni wafanyabiashara na watafutaji kweli kweli. Biashara yake ya kitenge, mwigizaji, ingawa siku za hivi karibuni tujamuona kwa sana. Connection ya watu alionao, deals za matangazo, huenda nazo zimemfanya kumweka kwenye ramani hii, naye ametuonyesha nyumba yake. Basi namba 4 inashikwa na Mwijaku. Yeye yuko wazi, amesema gharama ya nyumba yake mwenyewe ni bilioni 1.3 za Kitanzania. Jumba lake hilo lililopo Kigamboni anatamba nalo kweli kweli. Si umeliona? Namba 3 inashikwa na Nandy pamoja na Billnass. Nao mwaka 2024 umekuwa bahati sana kwao kwa kutuonyesha mali zao na vitu mbalimbali mtandaoni. Basi jumba lao hilo limetajwa kuwa na thamani kubwa, jumba lenye thamani ya wasanii wenye hadhi. Namba 2 ni Harmonize Konde Boy. Bila shaka tusimzungumzie sana, tunafahamu jinsi ambavyo anatengeneza kipato na jinsi ambavyo madili aliyokula. Basi 2024 naye ametuonyesha jumba lake. Namba 1 ni Diamond Platnumz. Hakika siwezi kuongea sana. Meneja mkuu wa Wasafi, mkurugenzi huyo tendaji, lakini pia WCB, mwanamuziki namba 1 Tanzania na mwanamuziki anayewekwa kwenye listi la wasanii wenye fedha barani Afrika. Hapa naye ametuonyesha jeuri ya fedha. Jumba lake ndo hilo hapo. Basi nadhani umeweza kufahamu listi hili. Msanii gani unadhani tumemwacha hapa? Na tujiulize kwa nini wasanii wa comedy hawajaingia kwenye malisti haya. Basi hii tuichukue iwe kama changamoto kwao kina Mkojani na wengineo. Lakini hii ni faida kwao kwa kuwa wasanii chipukizi wengi wanaamini kama game linalipa, na kama kuna namna kuingiza fedha kupitia wao, basi ndo wakati wa kuandaa hata semina kwa ajili ya wasanii chipukizi nao waweze kupata mafanikio kama yao. Leo tumekuwekea listi la wasanii hao wanaoporomosha majengo makali zaidi Tanzania.